Leo unaenda kugombanisha wenzako. Eh? Kweli. Alafu kitu kingine, mwenzio ameingia kwenye ndoa hana siku nyingi. Unajua hicho kitu lazima kimuathiri. Yeye ni binadamu. Kitamuathiri sana, kitamuumiza sana. Umefahamu? Yaani na uogope mtu ambaye anasema hivi, namwachia Mungu, Mungu atakulipia, na anakukalia kimya.
Kalia kimya.
Ogopa, ni bora mtu ambaye anakuroga, unajua kabisa fulani kanini kaniroga. Yatakaa kimya tu kwa muda, ni subra tu, lakini Mungu anakulipa kitu ambacho ulichomfanyia mwenzako kikakuja mara 100 yake.
Naam, naitwa Manyanya. Unajua kitaalam au in mathematical way unatakiwa usupport kwa kuangalia kazi zetu, na usisahau pia kusubscribe kwenye Maks Media ili uweze kupata habari zote zinazohusiana na dunia na maisha tunayoishi kila siku. Nawapenda sana.
E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media popote pale ulipo? Siku leo tupo na dada yetu mrembo ambaye unamuona mbele yako ni Sada Makeup, au si bwana? Amependeza kweli kweli. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Kumsema
Mimi mzima alhamdulillah.
funga inaendaje?
Namshukuru Mungu inaenda salama, tunaenda nayo vizuri.
Watu mmefunga lakini bado kwenye mitandao mmechachuka.
Yaani kibaya zaidi mabinti wa Kiislamu kabisa. Hatari, mtihani sana sana.
Mmechachuka. Ogopa hata Ramadhani.
Yaani hapo ndo nimechoka kabisa. Na ni mwezi wa kuomba toba sana huu.
Sasa kama sasa hivi tupo hivi, je, tukifungua?
Ndo balaa kabisa. Unajua tumeendekeza udunia sana ndo maana. Yeah. Kwa ile dunia umepitiliza mpaka kwenye mambo ya yale aliyoamrisha Mungu pia tunayasahau kabisa.
Sawa. Pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii nimeona kuna maneno ambayo yametapakaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Rafiki yako Hamisa Mobetto ambaye hivi karibuni alifunga ndoa mwezi wa pili, ulikuwa ni mwezi wa malavidavi kwa upande wake.
Yeah.
Amemblock rafiki yake Rushaynah aliwahi kuwa mke wa Haji Sunday Manara. Vipi baada ya kuona kwamba ile block kwamba ya Hamisa kwenda kwa Rushaynah?
Nimeona kama ulivyoona, lakini naomba niseme ndugu mwandishi, iko hivi. Unajua ya maisha kwanza kabisa, yani kabla ya kuongelea huko, unajua sisi tukija kuangalia hizi WhatsApp zetu, hizi DM zetu za Instagram, tunaweza tukajikuta tusiongee na nusu dunia. Sijui umenielewa?
Kuna mambo mazito.
Hakuna msafi katika haya maisha. Yaani huyo mkamilifu ambao kwamba yeye ni msafi kabisa, hakuna. Haya maisha tumeshayazoea kwamba yaani hata ukiona kitu gani mtu huko utamDM, jamani umemwona fulani? Jamani umeona hivyo vipo katika maisha. Umefahamu kuteleza kwa mwanadamu pia tunasema. Sawa eh? Ya kuna kuteleza kwa binadamu tunasemaga watu wengi. Tusiseme kwamba mimi sisemage, no. Tunasemaga wengi sana. Ukija kuchunguza hizi WhatsApp na hizi DM, mnaweza msiongee. Yaani tuseme mambo yafichuke ya watu mbalimbali hapa duniani, watu wanaweza wasiongee, wasizikane.
Unavuana nguo.
Tunavuana nguo vibaya mno. Lakini tu ikitokea kwamba ni mtu fulani kafanya hivi, basi itapamba moto, moto takuwa moto. Bila kukumbuka hata sisi wenyewe pia tunayafanya, si ndio? Kuna muda tu ikiwa mtu kateleza inabidi kusameheana kwa kweli. Yes, ni kusameheana, shetani kapita. Na pia ukiangalia ni vitu vimepita mwaka sijui gani huko, ni vitu vya siku nyingi, umefahamu?
Zile message za muda mrefu.
Yes, yaani wewe mwenyewe ukiziangalia ni vitu vya siku nyingi, sio vitu vya sasa vile, umefahamu? Ehe, lakini je, hivyo vitu vimevujaje? Umefahamu? Mimi naweza nikasema kuna audhu billah. Kwanza ni mlani kabisa, ni audhu billahi minal shaitani rajim. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unafanya fitna binti wa Kiislamu. Ndio maana sana unajua wenzetu upande wa pili waga wanasemaga, umefahamu? Yaani kuna vitu ambavyo wanavikosoaga sana juu ya watoto wa Kiislamu. Kweli mwezi wa Ramadhani mwezi mtukufu, bila kumwogopa Mungu wako unataka kugombanisha watu, ufanya fitna,
Wasielewane.
wasielewane, watu wasizikane. Halafu kitu kimoja ambacho hakielewi mabinti, madada, manini, unajua pale unapoona kitu hichi ni kibaya ambacho kinaweza kikaulisha watu, kikafanya watu wasiongee daima, wakafanya watu wasizikane, hampashi kukitoa kile ukaenda kumwambia umeshaona kwanza kitu ni kibaya, kwa nini wewe uende ukakiseme? Eh? Kwa nini tusijirekebishe?
Lazima tujirekebishe jamani. Hichi kitu unakiona hichi ni kibaya, hichi ni sumu, kinaenda kuumiza watu. Kitamuumiza yule muhusika ambaye kimetoka kwake, kitamuumiza yule muhusika ambaye amekisikia. Kwa kinaathiri watu wote wawili, si kitu kizuri.
Na waliopo chini yao
Na waliopo pia chini yao. Yaani ni kitu kibaya sana kwa sababu hata yule mwingine atasema, fulani. Umefahamu eh?
walikuwa marafiki hao.
Watu wanacheka, watu wanafurahi, na kuna mwingine kingine waga ni shetani kukupitia mtu eh? Anaweza akawa mtu akasema kwa kuwa akasema hivi huyu si mtu mzuri kabisa, ni mtu mbaya, lakini kumbe maskini ya Mungu ni hiyo tu basi kuteleza kwa kitu kidogo tu, lakini ni mtu mwema, mtu mzuri kabisa. Yaani akawa ni mtu mwema, mtu mzuri, lakini tu ukamwogopa kutokana na kile kilichotokea. Umefahamu? Ukasema labda atakuwa ni hivi, kumbe maskini wala. Kwa mtu akamchukulia mtu vibaya. Alafu kuna kitu kimoja. Jamani mimi siku hizi jamani, kuna hawa watu ambao wanapenda, unajua mtu unaweza ukataka kujipendekeza kwa mtu ukatafuta kitu ili uonekane mtu bora. Umefahamu? Hicho ni kibaya sana kumfanyia mwenzako kitu kibaya kwa ajili wewe uonekane bora. Ili hali kumbuka, unajua mimi na wewe tunaweza tukawa marafiki, yaani na uogope mtu ambaye anasema hivi namwachia Mungu, Mungu atakulipia, na anakukalia kimya.
Kalia kimya.
Ogopa, ni bora mtu ambaye anakuroga, unajua kabisa fulani kanini kaniroga. Yatakaa kimya tu kwa muda, ni subra tu, lakini Mungu anakulipa kitu ambacho ulichomfanyia mwenzako kikakuja mara 100 yake.
Kwa hiyo ni bora mtu ambaye anaenda kwa mganga kukuloga kuliko mtu yule.
Anakuroga ti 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 ti, unapata kitu sasa, ndio waganga wanasemaga kwamba fulani wakakuroga, namwachia Mungu. Ni kitu cha uvumilivu tu, unaweza usikione sasa hivi, lakini baadaye ukaja ukakiona wewe mwenyewe kwenye kichwa chako ukasema, oh, mbona kama kimenirudia nilivyomfanyaga fulani, Mungu kanilipa mimi. Umefahamu? Mungu kani nini? Kanilipa mimi. Ni kitu kibaya sana mtu kukwambia namshtakia Mungu. Kaa tafakari kwenye maisha yako.
Aisee, naona umenipa neno zito sana. Kwa hiyo ni bora mtu ambaye anaenda kukuloga kuliko yule mtu anayesema namwachia Mungu.
Kabisa. Kwa sababu yaani wewe umeshaona hichi ni kitu kibaya.
Namwachia Mwenyezi Mungu.
Eh? Unaenda wewe pia unakienda kukiendeleza. Umeshaona hichi kwanza tena mimi nasema kwa dini yetu ya Kiislamu sisi tumeshaambiwa kwenye dini yetu, sijui upande wa pili, lakini sisi tumeambiwa fitna ni kitu kibaya sana. Yaani fitna ni mtu mbaya sana na ni amelaniwa na Mwenyezi Mungu.
Sehemu zote kivipi?
Yaani huyo ni audhu billah.
Kuharibia.
Mimi naomba niseme ni audhu billah. Huyo audhu billah, moto wa Mungu hautomwacha salama. Kwa sababu leo unaenda kugombanisha wenzako. Eh? Kweli. Alafu kitu kingine, mwenzio ameingia kwenye ndoa hana siku nyingi. Wajua hicho kitu lazima kimuathiri. Yeye ni binadamu. Kitamuathiri sana, kitamuumiza sana. Umefahamu? Na unaona kabisa mwenzio hata hajakaa hata hivi hata siku 10 zimefika. Kweli jamani? Eh?
Mtu kwenye ndoa mwacha atulie.
Unatakiwa kuangalia. Mimi nasema sijui ni binadamu ambao hawajafunzwa. Kwa sababu kama mwanamke au ni msichana umefunzwa adabu, huwezi kufanya kitu kama hicho.
Au unamwonea wivu.
Huwezi hata siku moja. Kabisa. Na wivu wa nini sasa? Eh? Na, yani wivu kweli inaweza ikawa pia wivu upo. Umefahamu? Kuna binadamu unaweza ukawa umefanikiwa kitu kidogo tu, hata kitu gani tu, yani chochote tu kidogo, basi akakujengea chuki bila sababu, maskini ya Mungu. Bila sababu akakujengea chuki ambayo ukajiuliza, hichi kitu gani?
Wewe unacho mwenzio hana.
Yes, hicho kitu tuache, si kitu kizuri. Yani si ndio hicho ambacho kinakuja kusababisha shetani anapita, unaenda kugombanisha watu. Kuna kuwashauri tu binadamu wenzangu, tuache hiyo tabia. Na ndio maana unakuta watu hatufanikiwi, tunajiuliza mbona hatufanikiwi? Labda nimerogwa, labda si ndio watu wanakimbiliaga hivi, nimerogwa nifanya kitu kibaya. Kumbe nafsi yako mwenyewe ndio umejiroga.
Utajikuta mwanamke mzuri, yuko vizuri, financial vizuri, lakini hana kile kitu cha maana, ni kwamba amejaa husda maneno yake.
Ehe. Kabisa. Yes. Husda zake na mambo yake ndo yale yanamfanya yeye mwenyewe anakosa mpaka riski, anajiuliza labda wananionea wivu huko kazini, labda kuna hichi ninachokifanya hawapendi watu wananiroga. Kumbe mwenyewe umejihusda, umejipa hasadi mwenyewe bila kujua. Na kitu kingine ningeomba wanawake wenzangu kwamba simu yako ni siri yako.
Simu yako
Ni siri yako. WhatsApp zetu ni private zetu vibaya mno. Instagram zetu ni private zetu ni vibaya mno.
Tunafanya mengi sana kwenye WhatsApp zetu, tunafanya vitu vingi sana kwenye maisha. Yaani actually kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tuna mambo yetu mengi sana. Usiamini jamani kumuomba mtu hata simu, jamani naomba niingie ni download labda WhatsApp yangu, naomba ni download labda Instagram yangu. Usiamini mtu.
Sasa kwenye simu yako na download vipi Instagram yake?
No, unaweza ukaingiza account hata 4 ngapi? Ukamwomba tu labda mtu simu yako ina shida au nini, yes.
Kwa hiyo mfano kama simu yake imepotea,
Ukamwomba tu naomba niingie ni labda nitumie simu yako. Jamani nawashauri hichi kitu waache. Yaani waache kabisa, waache kabisa. Binadamu sio.
kama imepoteza simu, subirie ununue simu.
Unajua yani tuseme binadamu ambaye una hofu ya Mwenyezi Mungu, ambaye umefunzwa ukafunzika, mwenye adabu zako, hata siku moja mtu hata akupe simu yake hivi, uwezi ukaingia kwenye picha zake, uwezi ukaingia Instagram yake, uwezi ukaingia WhatsApp yake. Kwa mwanamke uliofunzwa adabu hasa, au binti ambaye mwenye adabu zako, mwenye heshima zako, umenielewa eh?
Unapekua pekua nini?
Huwezi ukaingia, hata kama mtu awe amesahau vipi, labda kajisahau labda kufuta ile WhatsApp yake, unafahamu, umeikuta iko pale. Kama mwenyewe ilikuwa ni dhamira yake kuingia tu mara moja na kufuta, basi delete. Haina haja wewe kuingia ukaanza kusoma vitu vyake. Ndio hapo mwanzo wa shetani kupita, wewe ukafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo msichana uliofunzwa adabu kafunzika, au mwanamke uliofunzwa adabu kafunzika, huwezi kufanya vitu vya design hiyo.
Sawa. Tumemwona Hamisa Mobetto anasema jamani, kila kitu kunitupia mimi, mimi sio jalala, kila kitu mnanitupia mimi, mimi sio jalala. Kauli yake inamaanisha nini?
Ameumia sana. Mtu mpaka akazungumza hivyo, ameumia sana. Na ameumia kwa nini? Ndio yale yale nasema, umeshaona kitu ni kibaya. Hichi ni kitu sio, nikikipeleka kwa mtu kitakuwa ni kitu kibaya sana. Kinyamazie, kiache kipite, kwani wewe utapata hasara gani? Eh? Haupati hasara, hata kama kuna manufaa yako pale unapoenda kukipeleka. Lakini hebu fikiria mara mbili mbili, kuna maisha baada ya hapo. Hujui kesho nani atakuzika, nani atakuokota. Hamisa lazima aumie kwa sababu kitu kimeshatambaa dunia, tuseme dunia nzima. Eh? Yeye ni mwanamke ameingia kwenye ndoa. Ameingia kwenye ndoa afu unakutana na vitu kama hivi, huyu anakuongelea hivi, huyu anaandika message hizi. Yeye ni binadamu, hata kama awe ni star aje, hana moyo wa chuma, hana nyama za chuma yule, ana nyama kabisa, hata ukimfinya hivi anasikia maumivu. Kwa hiyo lazima aumie. Yaani lazima aumie. Na ndio maana kaandika kitu kama hicho, anaona vitu vinazidi kuendelea duniani.
Ni yeye tu
Yote sababu ni nini? Ni yule audhu billahi. Yule audhu billahi minal shaitani rajim yule. Mungu amlani na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa alichokifanya Mwenyezi Mungu atamlipa baya zaidi na zaidi. Kwa sababu katafuta baya yeye, Mwenyezi Mungu ampe mabaya. Unajua ukitafuta mema Mwenyezi Mungu anakupa mema, na ukitafuta mabaya basi Mwenyezi Mungu atakupa lile fungu lako unalotaka. Kwa hiyo laana ya Mwenyezi Mungu ukizingatia ni mwezi mtukufu wa Ramadhani itamsumbua sana. Yaani itamsumbua sana na ndio kamuumiza mpaka Hamisa bila kujijua. Kwa sababu anamzalilisha maskini ya Mungu, hiyo ni kumzalilisha. Umefahamu, vitu visingetambaa. Mimi na uhakika kwamba Hamisa hata kama ndo kapelekewa ujumbe huko, ujumbe huu na huu, sidhani Hamisa kama anaweza kaenda kavituma kwa watu mitandaoni.
hawezi kufanya hiyo.
Hawezi. Kwa binti anavyoonekana kwanza ni mstaarabu mwenyewe. Hawezi Hamisa akafanya kitu kama hicho, ila yule audhu billahi minal shaitani rajim yule ndo puf kwa huyu, puf kwa huyu. Mwisho wa siku haelewi kwamba amemzalilisha Hamisa, amemvua nguo Hamisa, kamzalilisha sana mwenzake. Bila kujua. Yaani anaweza kwamba akajua kwamba akampa faida kumwambia sawa, lakini kumbuka kuna upande mwingine amemzalilisha mwenzie.
Ni hili hili la Hamisa kufunga ndoa na Aziz Ki, au kuna mengine ambayo si hatuyafahamu ndio maana imeweza kujitokeza?
Kikweli siwezi kusema chochote zaidi ya mimi, kama ulichoona wewe ndio nilichoona mimi, kwamba kimezungumziwa mambo ya Azizi pale, umefahamu? Yes, mambo ya Azizi ndio kimezungumziwa. Kitu kingine ni kitu kibaya sana, maskini ya Mungu. Yule ni mchezaji wetu, yuko kwenye nchi yetu. Umeona? Akiona kitu kama kile atajisikia vibaya. Yule kaumbwa na Mwenyezi Mungu, eh? Yes, kaumbwa na Mwenyezi Mungu, atajisikia vibaya. Ataona kumbe watu wananikosoa hivi na hivi na hivi. Lakini all in all, mbaya ni yule audhu billahi minal shaitani rajim. Yule ndo mbaya. Yule audhu billah.
Ni mbaya sana, yeye ndo aloleta yote haya. Yote haya. Hata kama umeona mwenzako ameteleza, basi ungemfuata kwa siri, mwenzangu hapo umeteleza hivi na hivi na hivi. Mfahamu? Na ukifuatilia sana message zilizoendelea pale, kiukweli sijaona kama kuna kashfa ambayo kaitoa kwa Aziz Ki labda Rushaynah kwenye zile message mimi nilioiona. Sijaona kama kuna kashfa ile kaitoa labda sijui hivi na hivi na hivi na hivi, yani sijaiona. Zaidi alisema sio astaghfirullah. Unajua maana astaghfirullah? Kwanza kama vile mtu kakwambia kitu, yani astaghfirullah, yani unajua, yani kama vile ni sijui nielezee vipi mnielewe. Yani sio kwamba kitu ambacho labda amekisupport kakataa kwamba yani na yeye hajataka kama kushiriki kupata kumzungumzia mtu kama vile, umefahamu? Kwa hajazungumzia kitu kibaya. Yani kwamba kamsema vibaya kwenye kile, mimi sijaona kile kitu kibaya kwa pale. Unafahamu? Na hata kama yani hata kama iwe ni vipi alizungumza vipi huko ambavyo hatuvijui na nini, lakini bado narudi pale pale. Kwanza ni vitu vya nyuma. Toka Hamisa hajaolewa, eh? Ni vitu vya nyuma. Ilikuwa tu kama yeye ameona, amefanya kama hivyo, angemfuata tu akamwambia usifanye hivi, hivi na hivi sio vizuri na nini, wangemalizana wao kwa wao wakakanyana. Na siku hizi tujifunze sana, mtu mwenzio kakosea mrekebishe. Sote ni waja wa Mungu. Jamani, maisha ni mafupi sana. Huko tunapoenda ni pazito. Tufanye yote sana, ila kuna muda tupunguze. Tupunguze. Kunapoenda ni pazito, maisha mafupi. Unasubiri mtu kwamba ameshakufa eti unaanza kulia, yani najuta hata nilivyomfanyiaga najuta kweli. Ndio yako hivyo aga. Mtu akishakufa siku ya msiba utamsikia mtu jamani, wewe alivyokuwa mzima unamfanyia ubaya. Kwa hiyo tujifunze sana pia kuwafanyia watu wema tukiwa hai na wakiwa hai.
Yes. Sada, kwa kumalizia malizia, neno lako moja kwa wale ambao wanapenda kuwasema sana vibaya wenzao, especially wanawake. Wanawake mnakuwa na wivu fulani hivi, mkiona mwenzao ana kitu, mkiona mwenzao ameolewa, mkiona mwenzao yupo na kitu fulani ambacho wewe labda ulikuwa unatamani kukipata umeshindwa, wanasema sana, waambie neno lolote.
Kwanza kabisa kabla sijaongelea hilo neno, nilikuwa nakuomba ndugu mwandishi niongee kitu. Ningewaomba kwanza nisiseme tu wa Tanzania kwa sababu hichi kitu tayari kimeshatambaa dunia nzima. Binadamu wenzangu, tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuko kwenye kwa wenzetu kwa Kwaresma, na hii miezi ni ya kumuomba Mungu atusamee, kumuomba Mungu yaliyo mema. Nilikuwa naomba hivi vitu ambavyo vinaendelea kati ya Hamisa na Rushaynah vipungue, viishe, tusipende kuvizungumzia sana kwa sababu tayari vimeshaathiri upande wa Hamisa sana, vimeshaathiri upande wa Rushaynah sana, kiubinadamu anaumia sana, anajutia labda kwa kile bora hata nisingejibu hivi labda, unajua binadamu maskini kaishateleza. Simtetei kusema kwamba namtetea, hapana. Ni tayari binadamu ameshateleza. Kwa hiyo kikubwa zaidi mi naomba tu wanadamu wenzangu tusikiendeleze, kiishie tu hapa. Tuwaombee Mungu, na kikubwa zaidi tungeomba wapatane, waishi maisha yao, waendelee na maisha yao tu kama kawaida. Na pia kwa Watanzania sisi tuna rais wetu, mama yetu anapenda amani, mama yetu mwenye roho yake Samia Suluhu Hassan anapenda watoto wake wa Tanzania, na tuko kwenye mambo ya karibia ya mambo ya uchaguzi, tuko kwenye amani zote. Na hawa mastaa ndo kipindi chao pia cha kumsupport mama yetu, umefahamu eh? Niomba hivyo kiukweli tuachane na hivi vitu, na ikiwezekana wapatanishwe watu wawili, maisha endelee. Wapo makaka zetu, mababa zetu, watu waliotuzidi umri wako wameshaona kitu kimeendelea kama hichi, basi wawapatanishe ili tuwe na amani. Amani itawale na viishe kabisa. Wachochezi wote mumuogope Mungu. Yes, mko na uzuri, tuko kwenye Kwaresma na Ramadhani, kwa hiyo tumuogope Mungu. Hebu tuacheni hivi vitu visiendelee, vinazidi kuwaathiri hawa wahusika. Unajua mwanamke ukimwombea mazuri mwanamke mwenzio, Mungu anakufanikisha na wewe. Umefahamu? Tuwe na mioyo sana ya kuombea wenzetu mazuri. Lakini si kwamba mtu fulani kafanikiwa, mtu fulani kapata hiki, mtu fulani yuko hivi, ukaanza kumwombea mabaya. Basi kumbuka yale mabaya unaomwombea hata wewe Mungu hakufanikishi. Jaribu hata siku moja kumwombea mtu anapofanikiwa Ukakiona ukasema, oh jamani, Mungu mkubwa, mashallah. Kwa sisi Waislamu tunasemaga mashallah, ila hata siku hizi wenzetu wa Kristo pia wanaipenda mashallah, jamani amefanikiwa hivi, unamfurahia. Kumbuka ile furaha inakuja kugeukia pia kwako. Lakini ukiwa na roho ya aini, tunasemaga ile roho mbaya ya kukunja, wewe hata umuone mwenzio hapo kafungua bonge la saluni, ana bonge la saluni na wewe ni makeup artist, unamkunjia roho mwenzako, hakika ufanikiwi. Msifie mwenzio,
Naye atakusifia.
msifie mwenzio kabla hata yeye kukusifia, hata usingoje yeye akusifie. Mungu atakusifia, Mungu atakupa. Yes, Mungu atakupa kwa sababu huna roho mbaya na mwenzako. Lakini utakapomwekea mwenzako kikwazo kwamba wewe ni makeup artist afu ikafanya kitu kizuri ukamwonea choyo, ukamwonea kitu kibaya, hata kama utakuwa huongei naye, msifie mwenzio. Yes, Mwenyezi Mungu, wewe kumbuka uko kwenye tasnia hiyo hiyo. Mungu atakupa. Kwa hiyo tunajifunza sana kuwaombea mema wenzetu pale wanafanikiwa, pale wanakuwa na wanapanda kwenye madaraja. Tuwaombee sana, tuwafurahie sana, hata sisi Mungu atatupandisha hayo madaraja.
Sawa, ni ujumbe mzito kutoka kwa dada yetu Sada, au sio bwana? Amezungumza mambo mazito kwelikweli. Ukimwona mwenzio amefanikiwa, basi mpe hongera yake, lakini pia muombe, ipo siku na wewe utakuja kuombewa na utaanza kupata kitu kikubwa zaidi. Sio kumfanyia chuki kwamba mwenzio amepata unamfanyia chuki, hiyo haipendezi. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hapendi watu wanafiki, hapendi watu wenye husda.